Kwanza nimefarijika kwa sababu hii kazi ilikuwa ni kazi kubwa, lakini kama tunafahamu waeneo wa Toangoma, wakazi wa Kibada na Mbagala Kuu na maeneo ya Toangoma wote walikuwa wanapata shida kubwa sana. Na kwamba kwa kihistoria inaonekana kwamba mpaka 2016 hali hii ilikuwa sio shwari. Lakini tumefarijika sasa kupitia mradi wa DMDP ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 660 kwa jiji lote la Dar es Salaam. Leo hii tunaona daraja la Toangoma limekamilika, barabara nzuri zimejengwa, mifereji imetengenezwa, taa za barabarani zimewekwa. Hii ni faraja kubwa, isipokuwa sasa ni waombe wananchi kwamba hii miundombinu tumetumia gharama kubwa sana. Wanapaswa tulinde miundombinu hii. Barabara hizi tumetumia fedha nyingi sana. Tukilinda miundombinu hii zitaweza kudumu kama tulivyokusudia. Kwa hiyo imani yangu Watanzania wote tutaona kwamba jambo hili la ujenzi wa miundombinu na ulindaji wa miundombinu ni jukumu la kwetu sisi sote kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu. Kwa sababu tufahamu kwamba waeneo watu wa Kigamboni kwa ujumla wake walikuwa na barabara mbili tu za kupita. Aidha apite katika boti kule feri ama apite maeneo ya Kongowe. Lakini leo hii kupatikana barabara hii ina maana watu wa Kibada wana uwezo wa kwenda Mbagala Kuu kwenda mpaka Dar es Salaam katikati ya jiji. Lakini watu wa Mbagala Kuu wakitaka waende Kigamboni hawana sababu ya kupitia Kongowe. Sasa wanapita eneo hili. Kwa hiyo hata ukiangalia thamani ya maeneo haya sasa imebadilika. Wakati eneo hili mwanzo lilikuwa lipitiki, leo hii thamani yake imebadilika kwa sababu kila mtu anaona sasa kuna access ya kuweza kupita muda wote. Kwa hiyo ni faraja kubwa katika swala zima la kujenga uchumi wa nchi yetu.
Mimi naitwa Mwanne Ismail Mchemba, ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Tabora. Lakini kubwa ambalo tumeliona sisi kuja kwetu hapa ni kamati ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa. Kazi ya Bunge kwanza kutunga sheria, lakini la pili kusimamia fedha ambazo zinakwenda kwenye miradi mbalimbali kwa kupitia bajeti. Kwa hiyo sisi tumekuja leo kuthibitisha nini tulichokifanya, kwa sababu tulitenga bajeti ya mwaka huu 2018 19. Sasa tumekuja pia kuthibitisha tangu 2017 miradi hii inaendelea. Kwa hiyo tumekuja kuthibitisha ile fedha ambayo ya wafadhili ilivyotumika, lakini pia na fedha ya Bunge ambayo ni ya serikali, kwa sababu kuna fedha ya serikali, sio wafadhili peke yake, lakini na fedha ya serikali ipo. Kwa hiyo tumekuja kujiridhisha. Baada ya kujiridhisha, kwa kweli tumeridhika sana kamati nzima kwamba kazi imefanyika vizuri na value for money imeonekana. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo tumeridhika nalo tangu mwanzo, lakini pia na wataalamu wetu ambao ni Watanzania wamefanya kazi nzuri sana usimamizi. Sio barabara, tumekuja pia tuna mradi ambao unategemea kuanza hivi karibuni, ni mradi wa bonde la Msimbazi. Kwa sababu wananchi wengi wamepata shida na mmeona mafuriko wakati wa mvua, lakini nashukuru serikali yangu imeweza kuliona hilo na sasa hivi tunakwenda kulisimamia kuona nini wanachokifanya, plani yao ni nini. Kwa hiyo jinsi tutakavyolipata ripoti yao, lakini na sisi pia hata kama kutakuwa na fedha basi tujue tutazipitisha kwa njia gani. Kwa hiyo tumekuja kwa mambo mawili, sio kwa sababu ya barabara tu, lakini pia tumekuja kwa ajili ya kuangalia bonde la Msimbazi linaendaje.